Lakini mke na mme pamoja na mzazi na mtoto, na tukiwa leo katika mfululizo wa upande huu wa uhusiano namba 3 wa mzazi na mtoto, na leo tukiwa na hili somo la pekee, miduara ya malezi. Miduara ya malezi. Hii ni miduara ambayo mtu yeyote akisema anatoa malezi aitambue na kukubali kuwa sehemu ya mtaala wake wa kutoa malezi. Basi niwakaribisheni tuweze kuomba. Baba yetu, asante asubuhi hii ya leo kwa mara nyingine tena kutubariki kwa uwepo wako na kwa neno lako unapokwenda kutufundisha, ili utujaze ujasiri wa kuishi sawasawa na neno lako, kama walezi, kama wazazi, kama watoto, tunapokusikiliza wewe kwa ajili ya uzima wa sasa na zaidi sana katika uzima wa milele. Tenda hivyo Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Miduara ya malezi. Miduara ya malezi ni mitatu. Moja inaitwa mahusiano. Mbili inaitwa maelekezo. Tatu inaitwa nidhamu. Narudia. Moja inaitwa mahusiano. Mbili inaitwa maelekezo. Tatu inaitwa nidhamu. Hii miduara mitatu ndiyo pekee iliyowekwa na iko kwenye Biblia. Lakini pia kabla hatujaona mmoja baada ya mwingine, ni vizuri tukaelewa kwamba katika malezi, tunapozungumzia malezi, ni nini hasa kinatendwa na anaelea? Ni nini anafanya kwa mtoto huyu? Tutakiona vizuri ili asije kesho akashangaa ni kitu gani kinaendelea kwa mtoto na haya hawezi kujua, maana kitakachoendelea kesho ni hiki kinachofanyika leo. Biblia inatueleza, tukianza na jambo la kwanza, mahusiano, relationship. Mungu ndiye mwenye mahusiano, ndiye muasisi wa mahusiano, ndiye anayesema tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, katika ile Mwanzo 1:26 na 27. Ndiye mwenye mahusiano, ndiye anayeanzisha mahusiano. Hata baada ya dhambi kuingia, yeye ndiye aliyeanza uhusiano akisema, Adamu uko wapi? Ndiye aliyeanzisha mahusiano. Anapowatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, ile Kutoka 19 mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 7, anawaambia mmeona nilivyowatendea, nikawatoa katika mbawa za tai. Mkisikia maneno yangu mkashika agano langu kweli kweli, ninyi mtakuwa tunu kubwa kwangu, maana mataifa yote ni wangu. Ndipo akawaambia jambo ambalo lilifuata ule mstari wa 6, tutakuja kuona baadaye. Anaanzisha mahusiano. Hata anapokumbuka akimwambia Yakobo akiwa njiani kuelekea kwa mjomba wake kule Haran, akiwa katika mji wa Luzu ambao baadaye uliitwa Betheli, katika Mwanzo sura ya 28 kuanzia mstari wa 10 hadi 15, ndiye anayeanza mahusiano wakati Yakobo akiwa mkimbizi asije akauawa na kaka yake Esau. Anamwambia Mimi ni Bwana Mungu wa baba yako Ibrahimu, Mungu wa baba yako Isaka. Nchi uilalayo nitakupa, nitakulinda, nitakupatia chakula, nitafanya hiki, halafu uzao wako utakuwa mwingi, kisha nitakurudisha tena. Ndiye anayeanza uhusiano. Na hivyo Yakobo anapotoka kwenye usingizi ndio anajua kumbe Mungu yuko hapa. Ndipo Yakobo anaanza kuitikia kwa hicho ulichofanya, kuanzia mstari wa 20 hadi 22, wewe utakuwa Mungu wangu. Yaani Biblia nzima hakuna ambaye ataanza uhusiano isipokuwa Mungu mwenyewe. Na sasa ili ujue Mungu anavyofanya mafunzo, anavyotoa maelekezo, instruction. Aanzi na instruction, anaanza na uhusiano. Akishajenga uhusiano ndipo anatoa maelekezo, anatoa instruction, maelekezo, mafundisho. Na anapoyatoa hayo anatazamia nidhamu, discipline. Na sasa tutakuja kuieleza vizuri juu ya jambo hili. Hebu fungua pamoja nami katika Zaburi 127 na ule mstari wa 4 na mstari ule wa 5. Zaburi 127 mstari wa 4 na mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, kama mshale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Kama mishale mikononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Kuna mambo matatu hapa yanaelezwa ambayo nahitaji uweze kujua kwa nini mzazi ni mtu wa muhimu sana katika haya maeneo manne niliyoyataja jana: nguvu ya sayansi, nguvu ya mazingira, nguvu ya mlezi kwa maana ya mzazi ama mlezi, alafu na nguvu ya neno. Haya mambo manne haya jinsi tutakavyoangalia ndani ya wazo zima la miduara ya malezi. Anaeleza mambo haya, anataka wazazi wajue wao ni upinde. Nisikilize vizuri hapa. Halafu watoto ni mishale. Halafu yeye ndiye anayevuta, ndiye anayeshika upinde, halafu anaweka mshale. Anashika upinde na anashika mshale. Watoto wanavaa uhusika wa mshale na mzazi anavaa uhusika wa upinde, na anayevuta mshale ni Mungu mwenyewe. Sikiliza kinachofanyika hapa. Anachotaka tuweze kujua katika utendaji huu wa malezi, hauwezi ukamwacha. Jana tulisoma ya kwamba bila kumjua Mungu, maana yeye ndiye anayetoa tabia ya maadili, ndiye muumbaji na ndiye mwokozi. Na tuliona ya kwamba malezi yanalenga adabu na maonyo ya Bwana apate uzima wa milele. Na kama yanalenga hapo, ina maana bila yeye hakuna kitakachofanyika. Sasa mzazi anapaswa kujua hatendi peke yake. Yeye kama upinde anaruhusu kupinda. Wakati vijana wanatumia lugha moja wanasema komaa mwanangu. Lakini ukija kwenye ukubali huu wa Zaburi 127, anataka wazazi wakubali Mungu anapopinda, anapovuta ule mshale ndani ya huu upinde ambao ndio mzazi, akubali kubendi, akubali hiyo nguvu ya Mungu inayomvuta. Maana anapovuta namna hiyo, unaruhusu mshale mambo mawili: moja, uende kwa kasi, fast, ile swiftness yake, unaenda kwa kasi, lakini pia unaenda mbali, very far. Na hiyo nguvu ya uwe mshale kwenda kwa kasi na mbali inategemea kupinda kwa upinde. Lakini nguvu, kama hautakubali upinde kupinda, huyo anayevuta Ni Mungu mwenyewe. Sasa sikiliza vizuri juu ya jambo hili. Moja ni mahusiano. Naingia moja kwa moja hapa ili ndani ya mahusiano haya na ile ya maelekezo alafu na nidhamu, uone uhusiano huu wa upinde, uone uhusiano huu wa mshale na uone na anayevuta jinsi inavyofanyika. Kwenye mahusiano haya kuna mambo tunapaswa kufahamu. Hakuna maelekezo yoyote, hakuna mafundisho yeyote yatafanya kazi kwa mtoto ikiwa hakuna uhusiano. Maelekezo yote ambayo hayatokani na uhusiano yanakuwa ni ukichaa, hayatajenga, yatabomoa. Sasa kitu gani kinasema hivi? Labda nitoe mfano namna hii. Wewe kama ulipita shule, na ninaamini umepita shule, umesoma la kwanza mpaka la saba. Ukiangalia kwa makini somo ulilofanya vizuri, somo ulilofanya vizuri si kwa sababu lilikuwa rahisi, hapana, ni kwa sababu ulikuwa na uhusiano mzuri na mwenye kufundisha somo. Mnanielewa? Mnanielewa? Ukiwa na uhusiano mzuri na mwanafunzi, tegemea mwanafunzi kufanya vizuri kwenye somo lako. Masomo ambayo yameonekana kuwa changamoto kwa wanafunzi, si kwa sababu somo ni gumu, ila kwa sababu mfundishaji uhusiano wake na mwanafunzi sio nini? Sio mzuri. Na ndio maana unakuta mwalimu anaingia darasani anaanza kukwambia sioni kichwa cha hesabu hapa. Yeye amekipimaje kwamba hapa hakuna kichwa cha hesabu? Na mwanafunzi anasema yani namchukia huyu mwalimu, simpendi kabisa. Na anaposema anamchukia mwalimu, hampendi mwalimu, tafsiri yake ni hivi, amechukia somo. Na akili, tutakuja kuangalia, akili ni ajabu sana. Akili ikishaelewa hivyo, hilo somo halitaeleweka kwa mwanafunzi. Uhusiano ndiyo namba moja. Hakuna mtu yeyote aweza kumfundisha adui. Hakuna. Lazima kwanza awe rafiki, akuone wewe ni bora. Akikuona unamtakia mema, unajali mafanikio yake, maisha yake kwa ujumla, ndipo anafungua moyo, anafungua akili, akusikilize. Ndipo mafundisho, maelekezo yanapata nafasi. Kama haifanyiki hivyo, hata kama mafundisho ungekuwa na mazuri mno, maelekezo mazuri mno, hayataingia kwa mwanafunzi. Ndio maana Mungu anajitangaza, yeye ametupenda sisi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ndio unasikia anaeleza, mimi sifurahii kwake yeye afae katika dhambi. Ndio anamwambia Yeremia ya kwamba ninakuwazia mema, kukupatia tumaini wa mambo yako ya siku zijazo. Anapokuja kwetu, anakuja akiwa na mahusiano, anatutakia mema, anatutakia mazuri. Na hiki ndicho mzazi ajue. Hatua ya kwanza, mduara wa kwanza ni mahusiano. Mahusiano, mahusiano. Uwe na uhusiano mzuri na mtoto. Usiwe baba ambaye ukija nyumbani kuanzia kuku, kuanzia paka, kuanzia mbwa, kuanzia watu nyumbani, kila mtu anakaa mguu sawa, presha inapanda, presha inashuka. Yaani ukiona wewe kwa kweli pale nyumbani kila mtu akikuona anatafuta shimo, hautawafanikisha chochote chochote, kwa sababu huwezi kufundisha adui hata siku moja. Kwa hivyo uwe na mahusiano. Na sasa unajengaje mahusiano? Toa muda wako, wasikilize, jaribu kufanana nao, kusikiliza kitu cha pekee, shirikiana nayo katika mambo ya kawaida. Toa muda, tujali yale mazuri wanayofanya ndani, mwelezee inavyotokea kwake.
Onyesha unavyojali kuumia kwake na namna ambavyo unatamani kesho yake iwe mahala hapa, namna unavyoishi pamoja naye. Na hii simaanishi ya kwamba basi kwa kuwa wengine wafanye vitu vya kawaida tu. Watu wengine hata kama umekaa na watoto wako kwa mujibu wa umri wao, kaa naye tu. Hata ndio maana hata ukimbeba ni uhusiano unafanya, hata kuimba naye ni uhusiano, ukiweza kuimba naye. Kama ameongezeka kukua, hata tu kumrushia mpira ukiweza, anadaka wanadaka, unachokifanya ni uhusiano. Hata kama tu kutembea tu naye, unatembea tu, ile mazungumzo ya kawaida yanaondoa uadui. Unajua hata wakati tunafanya huduma hapa jana, ya Jumatano ile, mlisikia baadhi ya watoto wanalia. Wale waliokuwepo mlisikia? Na walilia wazee hawajawabeba. Walilia wakiwa mikononi mwa baba zao. Mnisikilize vizuri. Maana yake ni nini? Maana mtoto hana nguvu, hawezi kujinasua. Ila alichokuwa anawaambia mama yake, mama nisaidie, niko kwenye mikono hatarishi. Kwa hiyo unanyamaza tu. Tulinyamaza tu hapa, basi tufanyeje? Hamna namna, baba anabeba mtoto, tukaingia haraka haraka ili kumhurumia. Maana mtoto hajui huyu ni baba, anajua ni mgeni, na Mungu ameweka kitu hicho kwa mtoto. Maana yeye akitoka kazini na gazeti, ama sio gazeti na remote kwenye TV. Mtoto akijisaidia hapo anaitwa mama. Wale waliona kina dada wa kazi, njoo msaidie mtoto. Yaani unashindwa kujua wewe ni baba ama ni mgeni. Unajua watoto wanajua wageni na wanajua ambaye ni baba. Ndio maana usichukue muda mwingi wa kusema, oh, mimi ni baba yenu, nilihangaikia, nilikuwa nawasomesha. Watoto hawahitaji maelezo wajue wewe ni baba. Wataelewa tu kwa maisha unaoishi nao. Unapoteza muda kuimba hiyo ngonjera, mimi ni baba yenu, 1 2 3. Wageni ndio wanauliza, wanatamka maneno hayo, sio wazazi. Sasa ukiona mtoto umembeba anang'ang'ana aende kwa mama na wewe ni baba. Na wengine wanafikia hatua, yani ni kitu cha ajabu sana. Ndio maana hata mahusiano ni ya muhimu sana. Unashangaa baba yuko hapa ndio anayetoa karo ya watoto, ndiye anayetoa kila kitu, lakini anatoa fedha, hana mahusiano, hana. Ndiye anayetoa fedha kununua viatu, hana mahusiano. Hawezi hata kwenda sokoni na mtoto wake, hata tu kununua daftari hawezi, hata tu kununua naye Biblia. Hii hapa Biblia mwanangu, nimekununulia kitabu cha wimbo. Huna muda, ila unatoa pesa. Ni hatari kubwa sana kukosa mahusiano. Hilo ni jambo la kwanza. Kwenye mahusiano hapa ndipo tunaweka thamani, you add value. Hapa ndipo unamsaidia ajue, maana ukimthamini mtoto anapata nidhamu anapoelewa anathaminiwa. Na ngoja niwaambie, kuthaminiwa kuna gharama kwa mzazi, kwa mlezi, vile anavyokaa na yeye, anavyojali maisha yake ya kawaida, ya mwili, ya kiakili, ya kiroho na ya kijamii. Hivyo anavyompa muda, anapompatia heshima, ndipo anapata heshima, ana add value. Ngoja uone Mungu anavyo add value kwa taifa la Israeli. Anasema ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa nini? Wa kifalme, watu wa miliki ya nani? Anafanya identity, anaweka value ndani yao na anawafanya wajitambue wao ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Wakishajua hivyo, maana yake ni wafalme hao, ni makuhani, wako juu ya dhambi, hawakai na kunyanyaswa na dunia hii, wako huku juu, wanaishi ni watoto wa mfalme. Na hiki ndicho, sikilizeni ndugu zangu wapendwa, unapoweka uhusiano na watoto una add value, nitakuja kuzungumza upande wa maelekezo hapo. Unamfanya ajue yeye ni nani, yeye ni nani, na Mungu anamtambua ni nani, ajue identity yake. Yeye ni mtu wa Mungu, ameumbwa na yeye na amekombolewa na yeye. Afahamu Mungu amemuumba awe akiwa mwanamke, amuumbe awe akiwa mwanamume. Na leo kuna kitu inaongezeka leo mpaka wengine wanasema usiandike habari ya gender kwamba ni ke ama ni me, ngoja akikua achague mwenyewe. Unaona akili za wafuga minyoo.
Na ziko duniani hapa kabisa, na watu na akili zao, kwamba usimjazie hivi maana atachagua yeye. Msaidie ajue thamani, kwa nini yeye ni mwanamke na huyu ni mwanaume, aelewe thamani hiyo, asijione duni. Na wewe niwaambie, huu msukumo unaoendelea leo 50-50, haki sawa, ni kwa sababu wazazi hawajawafundisha hawa wanawake wajue ya kwamba wao ni wa thamani, wasitafute kukompiti. Nisikilizeni. Na ndio maana unaona, ukiona wanawake wengi wanajichubua, wanaweka nywele za katani. Nisikilizeni vizuri. Bahati nzuri sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. Sio kosa lao, ni kosa la mzazi. Alipaswa amwambie, wewe ni identity yako, ni mwanadamu, umeumbwa na Mungu, umekombolewa na Mungu, na amekumba wewe msichana ama mvulana, na amekumba wewe Mwafrika, na Afrika wewe ni mzuri, mrembo. Nywele zako hizo ni za thamani. Kwa sababu hawakuwekewa value ndani yao, wamekataa nywele zao, wamekataa ngozi zao. Wengine wanasubiri mlango ufunguliwe wakawa wakimbizi Ulaya. Wanalaani kwa nini wamezaliwa Tanzania, Afrika. Ni makosa ya wazazi. Kwa hiyo anameza vidonge, anaamua. Yaani nikasoma siku moja, nasema hivi viumbe vitapotea siku sio nyingi. Nikawa najiuliza anatamka viumbe gani? Eti aliyeroga hawataki weusi siku hizi, kila mtu ni mweupe. Na watoto unawaona mpaka leo, ninaona hawa watoto wanaojifunza hapo tayari wameshavalishwa marasta, Rastafarian. Ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, huu uchafu usipoondoka kwenye akili, hiyo ndio ilichofanywa na wakoloni, wakadestroy African identity. Na leo watu ni Wakristo wanafikiri Mungu ni mzungu. Bahati nzuri sio ninyi, ni wale ambao hawajafanyaje. Na tunawafundisha hivyo, wapende nywele za wazungu, waweke hizo nywele, wanajisikia ni watu wa Mungu hao, waweke heleni, waweke mikufu, wasijue ya kwamba wao ni wa thamani na ni wazuri na ni warembo, bila hereni, bila mikufu, bila pete, bila nini. Stori za wafuga minyoo zikikaa kwa wazazi, mnaharibu jamii. Na hii ndio changamoto kubwa tulio nayo, uhusiano, add value ndani yao. Akishaona ni wa thamani, watu wataona na kichwa kikubwa, lakini wewe mzazi ulimwambia kabla hajaumbwa Mungu alimuona. Watu wanamuona na macho makubwa, wewe mwambie macho yako haya yamependeza mpaka Bwana akakupendelea vizuri kabisa. Na unajua wanaotutisha ni hao hao. Kwani wanao wasema wewe hata wakinipa na mali sichukui. Shetani anamwambia huyu mvulana ameshakuwa mjinga. Anamwambia binti yako, wewe hata wakinipa bure sifanyi nini? Maana yake to devalue, yani amweke chini ili arahisishe amchukue. Ndio lengo tu. Lakini kama mzazi akifahamu yeye ni upindi, akubali Mungu anayevuta upinde, ukubali elasticity haijafikia limiti yake, ukubali Mungu anapovuta ili hao watoto waende mbali. Kwa bahati nzuri brain haina gender, ubongo hauna jinsi. Stori za wafuga minyoo zinasema hivi, watoto wa kike wana uhusiano mzuri na nani? Halafu watoto wa kiume wana uhusiano mzuri na nani? Ndugu zangu, ni stori za wafuga minyoo. Naomba mnisikize vizuri. Hata kama ni wanasaikolojia wanatapeli, ni uongo. Sikilizeni neno la Bwana. Kwa maana Isaka alikuwa na uhusiano mzuri na Esau, lakini wote ni wanaume. Yakobo alikuwa na uhusiano mzuri na Yusufu, wote ni wanaume. Sauli alikuwa na uhusiano mzuri na Yonathani, mpaka Biblia inasema Sauli na Yonathani walipenda na kupendwa, hawakuachana katika uhai, hawakuachana katika kifo. Hiyo ni Samueli ya pili sura ya kwanza mstari wa 23. There is no gender with brain. Ubongo hauna gender. Sasa wapi wanapishania? Kwa nini? Kwa sababu mama ana shughuli nyingi anazofanya kazi na mtoto wa kike.
Na kwa sababu kuna kuleta hiki, kuna kuweka chumvi, kuna kuosha vyombo, kuna kufanya hiki, na kwa sababu hapo ndani umri unapoongezeka maziwa yanakuja, brain inafanya reorganization, inaratibu mambo upya. Hapa muscles anakuwa nervous mara kadhaa, na anajikuta hata ajielewe yeye mwenyewe, maana mwili na viungo vyake haviendi sawasawa na uwiano wa ubongo unavyojiratibisha kwa wakati huo. Sasa ndipo mama anasema ondoka, sikutaki, unaharibu vitu vyangu. Mama anashangaa na kuwa mkali, anakuwa mkali kwa binti. Sasa ndio binti sasa akuwa baba hawako sana na shughuli nyingi zinazoweka pamoja, kwa hiyo baba anakuwa kimbilio, na inapokuwa kimbilio, mama huko anazidi kuwa mkali. Kinachofanya watoto wa kike wapishana mama zao sio ubongo, sio ubongo, ni malezi, uhusiano wa mama na binti yake. Akifahamu anachopitia huyu binti, akawa na hekima, akaadi value kwake, ni marafiki hujawahi ona. Ndivyo ilivyo pia kwa wanaume. Kwa nini wanasema ya kwamba wanaume hawanamapishana na eti wanapenda wa mama zao kuliko baba? Ni uongo hiyo. Hiyo sio elimu ya neno la Bwana na haisemi hivyo. Ndio maana jana niliwaambia juu ya elimu ya kweli, nikakileta hapa kitabu nikawaeleza, lakini bado ukienda kusema child guidance, ha? Kinaeleza hayo hayo ya kwamba kwa sababu shughuli za baba na huyu kijana wa kiume huyu ziko karibu, kuna kupishana baadhi ya mambo, na kwa kuwa hajui, hatambui mabadiliko ya ukuaji wa huyu, homoni zinapoendelea, embarrassing inatokea ndani ya mifumo inavyoendelea, sauti inaongezeka, ndevu zinakuja. Sasa mwisho, badala ya kudili na kilichoko mezani, baba anaanza kusema naona siku hizi umepanda, umepata besi, siku hizi unajifanya na wewe mwanaume. Kwa hiyo kauli zinabadilika za baba. Badala ya kushughulikia ajenda iliyopo, anashughulikia mabadiliko ya kibiolojia ya kijana wake. Matokeo kijana anaondoka, anaikuwa kwa upande wa mama. Lakini kitu kingine, watoto hao wa kiume katika hiyo miaka ya 10 na kitu wanakula sana. Mnanisikia? Na kwa kuwa mara nyingi baba hapiki chakula, anayepika chakula ni nani? Ni mama. Usifikiri ana akili. Anakaa vizuri na mama, anajikuta anakula stori na mama jikoni, vikipatikana vikaranga anatupia hivi na vile, anafanyaje? Wanakuwa Bennett na mama, kumbe kwa wakati mwingine ni hitaji la kimwili, ni msosi. Sasa baba ameshindwa kuelewa ukuaji wa mtoto, yeye anahataki mabadiliko ya maumbile. Siku hizi na wao nakusema pe besi hapa, naona tunataka kuwa wanaume wakubwa hapa wawili. Umeharibu uhusiano. Kuna vitu vilivyochanya ndani ya mtoto huyu. Kwa nini usiende upande uliochanya na kumfafanulia mabadiliko yanayoendelea? Kinachoharibu na kuonekana watoto wa kiume ni wa mama, wa kike ni wa baba, ni matatizo ya malezi na kutambua sayansi ya ukuaji wa watoto hao pekee. Hakuna jenda kwenye brain, haipo, haipo hata siku moja. Na kwa sababu hiyo ni vizuri ukaelewa, weka value ndani yake. Akishajitambua ndipo sasa unaweza ukatoa mafundisho, instruction. Biblia imejaa na mafundisho, maelekezo ya Mungu kwa mtoto wake Israeli ama kanisa lake, lakini hafanyi hivyo bila kuanza uhusiano. Ana maintain uhusiano akitoa maelekezo. Sasa kwenye instruction hapa kuna mambo ambayo unapaswa kuyaelewa. Instruction inalenga wapi? Jana nilieleza ya kwamba instruction, yani mafundisho, yanalenga kwenye ubongo. Na kwenye ubongo nikaeleza jana yako maeneo matatu makuu ya ubongo: ubongo wa mbele, ubongo wa kati na ubongo wa nyuma. Nikaeleza ubongo wa nyuma unahusika na sirika, matendo yote yasiyo ya hiari, kupiga chafya na vinginevyo, kutapika. Hayo yote yanakuwa controlled na ubongo wa nyuma. Matendo yasiyo ya hiari, ya hiari maana yake hayahitaji mjadala wako, yanaoperate yenyewe bila ukubali wako. Lakini ubongo wa kati unahusika na hisia pamoja na mihemko, feelings and emotions. Na hizo feelings and emotions ni za muhimu sana, kufurahi, kuhuzunika, kucheka, kufanyaje, ziko hapo zote. Na nikaeleza ya kwamba hata unapoona watu wanabadilika, wananuniana na wanasimama hapo, wanakasikiana mke na mme, wanaendekeza ubongo wa kati tu, feelings and emotions, ambayo pia ndani yake kuna kuwepo na hormones.
Na ubongo ule wakati unapokuwa umeruhusiwa unakuwa una connect na zile hormone, na zile hormone ndio zinatoa sasa kuchochea zaidi, kwa sababu uwezo wa ubongo ule wa mbele ambao unapaswa ndio utoe command, badala yake unashangaa hapa vinakutana ubongo wa kati pamoja na zile hormones, vikishakutana ndivyo vinaanza kuongoza mtu, na ni hatari kuliko maelezo. Ni vitu vizuri na una kazi zake nzuri kabisa, lakini haupaswi kuwa kiongozi wa mwanadamu. Sasa sikiliza, tunapozungumza kiongozi ndio ule ubongo wa mbele ambao unahusika na kufanya maamuzi, na ndio kiti cha enzi cha mwanadamu. Biblia inataja paji la uso, kuweka muhuri. Kama utakaa muhuri hapo, inakaa alama ya mnyama. Sio kwamba ni alama ya kuchorwa, anazungumzia paji la uso, ubongo unaohusika na maamuzi, yaani uamuzi wa mtu, namna anavyopaswa kuishi. Sasa maelekezo yote yanalenga hiyo sehemu ya kwanza ya ubongo wa mbele. Sasa hapa ndipo kuna kitu tunahitaji kujua, unafanyaje unaposhughulika na hapo. Biblia imeandika mambo matatu. Jambo la kwanza inaita sheria ya mwili. Na sheria ya mwili ina nini ndani yake? Ina ashki, ina uchu, ambao maneno kwa Kiswahili wanatumia tu neno tamaa, passion pamoja na appetite. Passion na appetite ni sheria ya mwili, na hata mtu akibatizwa haifi hiyo, ila uongofu una reorient. Reorient maana yake inafanya kutenda kwake kuwe chini ya udhibiti wa. Na sasa tunakuja kuangalia jambo hili. Hiyo ni passion. Kwa hiyo passion ama appetite kazi yake ni kudesire, ni kutamani. Utaiona Wagalatia, sorry, utasoma pamoja nami kwa wakati wako Wagalatia sura ya 5 mstari wa 5 mstari wa 16 na 17, kwamba msiuangalie mwili hata mkaruhusu tamaa za miili yenu zikatawala. Tena akaeleza zinapingana na roho. Yule roho anayetajwa pale sio Roho Mtakatifu. Nitakueleza. Jambo la pili ambalo linazungumzwa na Biblia kwa wazi kabisa linaitwa roho, linaitwa nia, linaitwa akili. Linaitwa hivyo, roho, nia, akili. Hiyo ndiyo hiyo sehemu ambayo inahusu, tunatumia lugha ambayo tunazungumza kwamba akili ni nini maana yake hasa, na roho ni nini maana yake hasa, nia ni nini hasa. Ndio unaona Paulo anaandikia Wafilipi, iweni na nia hiyo hiyo, Wafilipi 2 mstari wa 5, iliyokuwa pia ndani ya Kristo Yesu. The mind of Christ. Nini maana ya nia? Maana yake hapo ndipo reasoning. Utaiona akitaja kwenye Isaya 1:18, njoeni tusemezane. Ile lugha kusemezana sio mdomo anayosema. Come let us reason. Maana yake mind, akili. Hapo ndipo Mungu anaposema kwenye mikutano hii yote ya makambi, mikutano hii, hubiri ya Dr. Mganda, mafundisho makuu ya Dr. Nzungu, na haya yote tunayojifunza hapa yanakwenda kwenye reason, mind, akili. Kazi ya akili ni nini? Kazi ya akili ndiyo ina debate, ndiyo inayofanya mjadala, ndiyo inayopembua mambo, inafanya uchambuzi, ina analyze, inakukupatia matokeo. Na ili akili ifanye vizuri inahitaji elimu, maarifa, knowledge. Na ndio maana neno linapata nafasi kubwa ya pekee. Watakasa kwa ile kweli, neno lako ndiyo nini? Kweli. Kazi ya neno ikishakuja, mtu anaanza kufanya ubaguzi. Hii ni nuru, hii ni giza, hiki ni kitamu, hiki ni kichungu. Hapo ndipo mtu anafanya ubaguzi, na hiyo ndio inaitwa akili. Hiyo ndio inaitwa akili, inaitwa mind, inaitwa hapo ndio kiti cha enzi. Jana niligusia akili inasema hivi, mtu amekutukana, amekudhalilisha, ni mume wako huyo, amekufanyia yasiyofaa, halafu unasema amenichosha huyu, akija ananitukana kwa maneno mabaya kweli kweli. Nguvu ya mwili inasema hivi, tukana. Kama huwezi kutukana, ondoka, mwachie mji wake, maana mimi ameniona sio wa thamani, sifai. Akili ilishajua kwamba wewe ni mwili nani mmoja. Akili ilishajua. Hebu mtu akikosea muweze kuzungumza naye, kisha toa msamaha. Akili ilishafahamu, inakwambia ukiondoka kuna madhara 1 2 3, ukibaki kuna faida 1 2 3, na namna ya kubaki ni kufanya hivi. Sasa sheria ya mwili inasema ondoka ama mjibu vibaya. Akili inasema hapana, unachopaswa kufanya ni hiki. Hizo ndizo kanuni zinazotajwa hapo, na ndipo inakuja inaitwa matashi, the will power ama mapenzi.
Ndio unaona Yesu anasema si kama nitakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi ni nini hasa? Watu wanafikiri ni hisia, lakini sio hisia. Mapenzi ni kufanya uchaguzi. Ndio utakuta Mungu anaelezea wakati wote katika Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19, ninawaekea mbele yenu baraka na laana, uzima na mauti, chagueni uzima mpate kuishi. Make a decision, fanya uchaguzi. Kwa lugha nyingine ni hivi, mafundisho yote unayoyaelekeza kwa mtoto kadri anavyokuwa na kuongezeka, yawe yanakusudia kufanya mtoto afanye uchaguzi peke yake. Na akifanya uchaguzi peke yake, hapo ndipo umempeleka kwa kitu kinaitwa nidhamu. Kwa hiyo mahusiano yanalenga, ukitoa maelekezo yakubaliwe, na akishakubaliwa mwache afanye uchaguzi. Kadri siku zinaongezeka, umri wake unaongezeka, fanya reasoning, mpatie nafasi unapomfundisha afanye uchaguzi. Kufanya uchaguzi maana yake ni nini? Kwa sababu umeadd value ndani yake, ameona uthamani wa maisha yake. Maana yake ni hivi, kama huu ni mzigo, hii kama ni mzigo hii, na unataka kumfundisha mtoto, usifanye kosa baya kama hili la kufanya uchaguzi kwa ajili yake. Wewe hakikisha haumpi mawazo yako. No, kwa sababu ana mawazo yake yeye pia. Wewe unachokifanya, mpatie knowledge, mpatie kwenye akili afikirie kwa nini afanye hivi na asifanye hivi, kisha msaidie kuona anavyosema Bwana, chagueni, chagueni uzima mkaishi. Msaidie kuona faida ya kuchagua hiki. Kwa sababu ipi inapaswa afanye uchaguzi? Anapaswa afanye uchaguzi kwa sababu Mungu hajawahi kumwambia mtu yeyote afanye uchaguzi kwa ajili ya mwingine. Na ndio maana hata wewe na mimi, akishaeleza uhusiano alio nao, mema anayotutakia na anavyotaka tuwe baadaye, na jinsi anavyofanya pamoja na sisi kwa sasa, anatupatia maelezo, mafundisho, instruction. Kisha anataka tutumie akili, tutumie maarifa hayo, tufanye uchaguzi. Na kwa uchaguzi ndipo kinaitwa nidhamu. Relationship, instruction na discipline. Mahusiano, mafundisho na nidhamu. Kwa hivyo kazi ya mzazi ni kuhakikisha mzigo wa kufanya maamuzi unamlemea mtoto mwenyewe. Yeye akubali kuwa na uhusiano mzuri, ili mafundisho na maelekezo anayoyatoa yaweze kununuliwa kwa hiari yake mwenyewe. Muone mtoto huyu akienda shule za mbali, muone mtoto huyu akiwa kazini mbali na wewe, muone mtoto huyu akiwa anajaribu la rushwa, muone mtoto huyu akijaribiwa rushwa ya ngono, muone mtoto huyu akiwa na amezungukwa na majaribu kama Yusufu katika nchi ya Misri, kama Danieli nchi ya Wakalidayo. Muone mtoto huyu akiwa kule. Usipomfundisha ajue thamani yake ili afanye maamuzi ya namna maisha yake yanapaswa kuwa, atakuwa muhanga wa Ibilisi. Atatoka mikononi mwako, atakuwa mbali nawe, lakini akishajua uwezo wa kufanya maamuzi, yeye ni nani, ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, mtu wa miliki ya Mungu. Akifahamu hivyo, ataacha maisha ya dunia hii, si kwa sababu utaudhika, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wake. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amina. Tufumbe macho tuweze kuomba. Mungu wetu, asante kwa ajili ya neno hili, miduara ya malezi, mahusiano, mafundisho na nidhamu, vyote vinahitaji uwezo wako wewe kama mvuta upindi uliyeshika upindi pamoja na mshale, na wazazi na walezi kama upindi mikononi mwa Mungu. Tusaidie kukubali unapotumia nguvu ya neno kuvuta, ili ututakase kwa ile kweli.
Na watoto wanapotoka kwa kasi wakienda mbali mpaka maisha ya milele, heshima na utukufu vikurudie wewe. Asante kwa haya na jina lako litukuzwe katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.